Huwa tunaangazia nini? Tunaangazia timu zikijaribu kufanya safu ya kulinda ngome iwe katika ubora wake, safu ya mlinda lango iwe katika ubora wake, safu ya kusaka mabao iwe katika ubora wake. Na hapa hata makocha kubadilisha ni kufanya safu ya ukufunzi kuwa katika ubora wake. Na hapa kiukweli tumwanze na huyu ni kocha wa Chelsea Pochettino, na sasa hatima yake itakuwa inaamuliwa mwishoni mwa msimu. Na huyu Pochettino kiukweli ameanza kuiunda timu ya Chelsea na kiukweli anaisaidia saidia. Na sasa kikubwa na cha mno ambacho atafanya ndani ya ligi kuu ya EPL ni kuisaidia Chelsea kushiriki mashindano ya Europa. Hii ni kuisaidia aidha imalize ndani ya nafasi ya 7 ama ya 6 ama pia ya 5 wakienda sana, sababu nafasi ya 4 hawana uwezo katu wa kuingia ndani ya nafasi ya 4. Na huyo Pochettino sasa anaungwa mkono na wakuu wengi wa Chelsea na huenda hatima yake ikaamuliwa mwishoni mwa msimu. Huyo ni Pochettino, kocha wa Chelsea, na pia amewahi kuinoa Tottenham hata PSG. Tuendelee na tusonge mbele sasa, na ni kwamba kiungo wa Chelsea Conor Gallagher amesema kiukweli hataki kujiunga na Newcastle United. Huyu mchezaji ni kama ameona Chelsea imeamka, na kule kuamka kwa Chelsea ataonekana sana katika kikosi cha kwanza cha wachezaji 11 wa Chelsea. Na hapa amesema kiukweli hana nia ya kujiunga na Newcastle United, timu ambayo imekuwa ikimtaka sana, na huyu mchezaji ni mwenye umri wa miaka 24. Tuhitimishe na huyu sasa, na ni kwamba huenda huyu ni Joselu akaendelea kuitumikia Real Madrid, kwani Real Madrid wenyewe wanataka kuiongezea Espanyol ikiwa ni euro milioni 1.5 angalau mchezaji huyo aendelee kuwatumikia hao Real Madrid. Kikweli wameona Joselu anaonyesha mchezo wa aina yake akiwa kule Real Madrid, na ukiangalia hawa Real Madrid wako na mlima mkubwa. Mlima upi? Mlima wa kuenda kukwea kutoa taji la ligi ya Champions League watakapokuwa wanakipiga dhidi ya Borussia Dortmund. Awali ya yote, kipindi hiki kilipoanza tulifungwa na nini? Tulifungwa na swali la siku, na sasa bado na kuswali. Je, umefurahishwa na matokeo ya timu yako? Ukiangalia ligi zote zitakuwa zinaenda kutamatika weekend hii na weekend inayokuja. Swali lenyewe linasoma hivi: je, umefurahishwa na matokeo ya timu yako hadi sasa hivi, ligi mbalimbali zikiwa katika hatua ya mwisho? Je, umefurahishwa na matokeo ya timu yako hadi sasa hivi, ligi mbalimbali zikiwa katika hatua ya mwisho? Mwanzo tunaangazia sana ligi kuu ya England, ligi ambayo itatamatika siku ya Jumapili saa 12 jioni. Itakuwa ni mechi juu ya mechi, Manchester City dhidi ya West Ham, Arsenal dhidi ya Everton, na mechi zingine pia zitakuwa zinachezwa kuanzia hayo majira ya saa 12. Awali ya yote, mtazamaji, nimekuwa kiumbe mshereheshaji wako wa zamu wa kipindi hiki cha Ulingo.